Na haya ni miongoni mwa madhara ya ulimi. Hadithi ambayo kwamba imesimuliwa na Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi ambayo kwamba ameisimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As, radhi za Mwenyezi Mungu ziwashikie hawa wawili, kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, minal kabairi, miongoni mwa madhambi makubwa, shatmu rajulu walidayhi, ni mtu kuwatukanisha au kuwatukana wazazi wake wawili. Qalu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoyasema haya, masahaba walimuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa hal yashtumu rajulu walidayhi, je, hivi inaingia akilini mtu kuwatukana wazazi wake wawili? Qala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu akasema, naam, yasubu aba rajuli, mtu atamtukana babake mtu, fayasubu abahu, yule aliyetukaniwa babake naye atamtukana babake yeye, yani atamlipiza kumtukania babake. Wayasubu ummahu, na vile vile utamtukana mamako ama utamtukana mamake mtu, fayasubu ummahu, na vile vile yule uliyemtukania mamake naye atalipiza na ataregeza tusi lile atakutukania mamako. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni sahih, imepokewa na Alimamu Muslim pamoja na Alimamu Bukhari. Katika riwaya nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna min akbaril kabairi, hakika miongoni mwa madhambi makubwa, an yal'ana ar-rajulu walidayhi, ni mtu kuwalaani wazazi wake wawili. Qila, ukaulizwa, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi mtu atawalaani wazazi wake wawili? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu sahaba akawaambia, yasubu aba rajuli, atatukana mtu kumtukana mzazi wa mwenzie, fayasubu abahu, yule ambapo kwamba atatukaniwa mzazi wake asikubali, aregeze tusilule kumtukania mzazi wake. Wayasubu ummahu, na vile vile atamtukana mamake mtu, fayasubu ummahu, na yule hatokubali aliyotukaniwa mamake naye ataregeza tusilele amtukanie mamake. Mafundisho haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha, atuambia tusipende kuwatukanisha wazazi wetu. Wazazi wetu ni watu muhimu sana kwetu. Wazazi wetu ni watu muhimu mpaka hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimefungamanishwa na hasira za wazazi wawili. Na kwa ubora aliowapatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaziweka radhi zake Allah Tabaraka wa Ta'ala katika radhi za wazazi wawili. Bimaana wakikufurahikia wazazi wawili, Allah Tabaraka wa Ta'ala yuko radhi na wewe. Wakikukasirikia wazazi hawa wawili, fika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile amekukasirikia. Kwa hiyo wazazi wetu wawili hawa tusiwatukanishe, yaani isiwe ni sababu yetu sisi kutukanwa wazazi wetu, ama mimi nimtukane mzazi wa mwingine ili mzazi wangu atukanwe kwa sababu yangu mimi, bali tutakaniwa tuwaombee Mungu na tuwaombee dua na tuwapende na tusiwe tayari kumsikia yoyote yule ambao kwamba yuwatukanisha wazazi wetu, kwa sababu mzazi ni mtu muhimu. Kwa zile nyingi fadhila, kwa yale mingi mazuri aliyokufanyia mzazi wako, huna cha kumlipa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wabil walidaini ihsana, wazazi wao hawa wawili hatuna cha kuwalipa, tuwafanyie wema, tuwafanyie mazuri, tuwafanyie ya kheri, tujikurubishe kwa wao kwa kuwafanyia mazuri ambayo kwamba mazuri yale yatakuwa ni ihsan na ni wema kwa yale mazuri ambayo kwamba wao wametufanyia sisi Tukiwa ni wadogo. Na la kubwa zaidi ni kuombea Mungu, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, kuombea Mungu mara kwa mara, miraran miraran. Hii itasaidia sisi kuzipata radhi za wazazi wetu, na hii itasaidia sisi kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.